Kilio cha watu wengi wanaoipenda Bongo Flava ni muziki wa mapiano kutake over nyumbani kwetu, alafu Bongo Flava kama zii. Sasa watu wanashangaa inawezekanaje nyinyi wote mnaishobokea amapiano wakati tuna Bongo Flava yetu na iliwahi kufanya vizuri. Mbona kama tumeisusa? Shetta ni mmoja kati ya watu hao, na Shetta kama unakumbuka jana alisema kwamba ni time ya amapiano kufariki, yani kufariki kwenye dunia ya Tanzania, kuondoka kabisa kwa sababu ni time ya Bongo Flava yetu. So amapiano ni kama ife bana, tusipe maujiko. Jana watu wakasema Shetta ana mpango nini, anakuja na project mpya nini. Kwanza kabisa picha linaanza, Shetta amefuta picha zote kwenye ukurasa wake wa Instagram, amefuta picha zote, alafu ameacha picha moja tu. Hiyo picha ina mambo mengi, imeandikwa caption kwa hashtag. Ameandika hashtag, ngoja nikusomea hapa, hashtag umenipata. Sasa sijui kama ni project yake mpya au ni nini, lakini ameweka hashtag hiyo. Alafu kwenye Insta story ameandika kitu ambacho kimenifanya nije kumzungumzia tena Shetta. Jana nilikuambia story yake na leo ameweka story nyingine pia. Kaandika hivi. Kwanza kaweka video ya wimbo wake wa huu ni wimbo wa Kerewa, amemshirikisha Diamond Platnumz. Alafu ulitoka miaka mingi nyuma, umeshika namba 6 kwenye MTV Base. MTV Base ni South Africa huko. Alafu akaandika, nikiwaambia ni muda wa amapiano kufa mnielewe. Miaka kadhaa nyuma tulikuwa tunaingia kwenye chart kubwa Afrika na duniani. Huu wimbo unaitwa Kerewa, nilifanya na Diamond Platnumz. It's pure Bongo Flava. Ulipiga mpaka namba 1 official African chart, na hii kwa sababu ulikuwa, anasema kwa sababu tulikuwa tuna sound yetu ya Bongo Flava. Ameendelea kuandika, juzi nilikuwa South Africa, nimepita club na nilikuwa nasikiliza radio zao. Hakuna hata mapiano moja iliyokuwa inapigwa, hata zile mlizowahi kuwashirikisha wao. This is too much. Let's get Bongo Flava music to the top. Aya, nileteeni msanii wenu mmoja aliyewahi kufikia huku na mapiano yake. Nipo pale, anasema nipo nimekaa pale. Alafu akacheka. Hii ni emoji ya kucheka kulia, maana kuna mawili hapo. Hii moja hata sielewi vizuri. Lakini pointi kubwa ya msingi ambayo anajaribu kui-raise hapo ni kwamba Bongo Flava yetu ina thamani kubwa sana, na hii ni kutokana na sisi wenyewe kuithaminisha. Sasa kama leo hii tutasanda na kusema amapiano it's better than Bongo Flava, hiyo ndo mbaya zaidi. So Shetta anazidi kutuonyesha kwamba tukiamua kui bring back Bongo Flava tunaweza. So it's time tuiue amapiano to bring back Bongo Flava. I don't know wewe unachokifikiria, lakini Shetta anafikiria hiki hapa. Sasa unaungana naye, drop your comment there. Bye bye.